Nikishika mimba mzee ataniua juu sijalala naye miezi 3.
Love you.
Mtu hawezi mistake kusema I love you.
I love you cheki, unajua, cheki babe, wacha nikuexplainie.
Hakuna siku. Au usinidanganye hapa. Hata usiniite, hata hakuna, imeisha.
Ukiandika I kwa simu inaji autocorrect inamalizia love you.
Mimi hata sikutaki, sitaki, imeisha, imeisha.
Cheki, come on. Cheki.
Monday to Sunday nipate kwenye pate, Njeri na Shiko wametoa mapante, eti kuna joto anataka ventilation, right on time akaitisha Kingfisher, ra ra mbogi kabambika, after hapa Danmo tunataka keja. Alright, karibu sana ndani ya Johncena Silver TV manze, I'm your host Danmo Classic. Kama huja subscribe hakikisha una subscribe. Bado tuko Kitale Town na leo ni Freshers Night ndani ya Kitale Poly. Sasa tumesema tukuje tu sanitize. Unajua kuna wale watu pale wanatokea wamedanganyana pale kwa bash sijui nini nini, twende twende niko single ama vitu kaa hizo. So tutakuwa tunategea tunapimia hapa tuone kama tutaweza kupata couples moja wawili ambao wanatokea huko kwa Freshers Night ndani ya Kitale Poly. Then tutakuwa tunapiga nao story. Acha tutegee tuone kama tutakuwa tunapata couples. So make sure umeingia pale Facebook umenifollow Danmo Classic, Instagram Danmo Classic, alafu subscribe hapo Johncena Silver TV. Alafu pia unaweza ukatafuta Johncena Silver TV on Facebook pia tuko. Hakikisha umedrop like hapo. Kuna mambo.
Poa.
Mko fiti?
Kabisa.
Ah, hata hao washatokea. Hebu kujeni hivi tupige story. Mambo. Bro, wewe simamia huku kidogo mambo.
Unajua poa poa, lakini unajua ukimpeleka huko
Mko fiti?
kabisa.
Mimi naitwa Danmo, na wewe?
Mimi naitwa Nef.
Unaitwa Nef?
Yeah.
Na wewe madam unaitwa nani?
Naitwa Lucy.
Oh, mnatokea Kitale Poly ama?
Mia.
Mnasoma huko?
Ndio.
Unafanya course gani?
Commerce.
Na wewe unafanya course gani bro?
ICT.
ICT. Alright, so tuko hapa tunafanya kitu inajulikana kama loyalty test. Sijui ushaisikia.
Hebu explain kiasi ina nini?
So, madam ushaisikia loyalty test, tuambie kadadi.
No?
Hujawahi.
Mm.
So loyalty test ni ile tunakuwaga tunatafuta couples wawili ambao wanapendana, then tuna switch phones zao. Then tukisha switch phones zao tunaangalia activities ambazo wamekuwa wakifanya pale WhatsApp, kama Facebook, kwa messages hapo, kwa gallery. Sijui mko fresh na hiyo?
Oh, unasemaje?
Yeah, iko sawa.
Iko sawa. Sijui mmeoana ama mna date?
Tuna date.
Mna date. Mdate kwa muda gani bro?
Mzee, hii ni ya 2 years.
2 years now. Okay, iko fresh. So mnapendana.
Mimi nampenda.
Na wewe?
Pia mimi.
Kwa hivyo mnapendana.
Yeah.
Asilimia ngapi tuseme kwa 100 mnapendana kama percentage ngapi?
Mimi nampea 98 bana.
98. Hiyo 2% ni ya nani?
2% wacha nijipende hiyo.
Unajipenda mwenyewe. Naona mpenda kadadi percent ngapi?
100%.
100%. Lakini amesema 98.
Sasa hapo sasa sijui nitasema juu yake.
Ni juu yake. Sawa sawa. So mtazamaji wangu, tuko bado Kitale, tunaendelea kusanitize. So bro, saidia simu yako. Pia madam, saidia yako. Nini bro, na kuna kichwa?
Ah, ni nywele tu, ni nywele tu.
Fungua basi. Pia umefungua?
Nishafungua.
Right. Sawa, nisaidie. Usidelete kitu. Ushaenda kwa WhatsApp mbona? Ulikuwa unataka kudelete nini?
Hakuna, oh, nishafungua lakini.
Sawa, madam nisaidie na yako. Shika hivi. Ushaishika hiyo simu?
Ah, mara moja na ilikuwa locked.
Ilikuwa locked. Nishukuru bwana. Leo umeshika kama haijalokiwa. Ashika hivi bro. Ushaishika simu ya kama mimi?
Haina konga naye.
Unakuwaga nayo.
Sometimes.
Alright. So juu unakuwaga na simu ya kama mimi, tuanze na activities tuone vitu ambazo huwa nafanya fanya pale kwa simu, si ndio? Tuanzie wapi? Twende kwa gallery basi, tuone mapicha zake.
Sawa, sawa, ina shida.
Usi update, usi update.
Yeah, sawa, sawa, nimetoka.
Rudi back. Enda tu kwa gallery. Kuna gallery ile imeandikwa gallery yao.
Sawa, ni sawa. Okay, niko hapo.
Watu wanachokoza bibi yako.
Au nimesikia wana ni comment tu.
Wanasema bibi yako ni mrembo.
Ni comment tu. Okay, niko hapo, niko hapo.
Kwani hakuna ile gallery ambayo isemi sijui ati update update?
Tuangalie. Wacha tunajua kuangalia picha siku hizi. Wacha tuende kwa pale.
Twende hapa kwa kamera. Alafu twende kwa finya hapa. Kuna zile zinakuaga hapa. Ni wapi?
Yeah, si hapo, acha nikuonyeshe ni hapa hivi.
Ah, ndo hizo. Hizi ni zake.
Hizi ni zake.
Hebu turudi back tujaribu kuangalia zile ametumiwa WhatsApp, si ndio?
Kabisa.
Hapo hivyo ndo unaweza kuta uko na assistant.
Kabisa.
Na uchunge usikuwe na assistant bro, kuja hapa twende.
Namwaminia huyu.
Unamwaminia?
Namwaminia.
Alright. Kuna zile zimeandikwa WhatsApp, WhatsApp images. Ndio hiyo. Media, twende kwa WhatsApp images.
Kabisa.
Sawa. Finya, okay. Gallery yake imegoma. Inasema update kila mahali. So tufanyaje? Twende kwa WhatsApp.
Acha tuende kwa WhatsApp basi.
Twende kwa WhatsApp.
Sawa.
Any confessions madam kabla tufike huko?
Hakuna kitu.
Hakuna kitu. Uko na WhatsApp?
Ndio WhatsApp.
Tunaenda WhatsApp tuone activities ambazo ulisema unaitwa nani?
Lucy.
Nawe bro ulisema unaitwa Nef na Lucy.
Nef.
Tuone activities ambazo Lucy anafanya. WhatsApp yake haijakuwa activated kama vile mnaona. Ama umeideactivate vile umetuona. Huja deactivate?
Ndio.
Sawa, wacha tuangalie wapi?
Twende kwa SMS. Jaribu kwa SMS. Kwa SMS, SMS.
Kwa SMS.
Yeah.
Sawa. Unajua penye SMS yake iko?
Haiko mbali.
Ndio hii hapa juu. Ndio hiyo.
SMS imeandikwa Kenya Power.
Mbona SMS yako imeandikwa Kenya Power? Ama huko ni stima?
Kwa ni stima.
Bro, hebu teremka tuone huko penye wamesema ni stima. Huyu Josh unamjua?
Huyu sasa ndio nani? Josh ni nani?
Josh ni nani?
Josh. Hata simkumbuki lakini namba iko hapo.
Na mmechat. Amekwambia,
Umkumbuki na mmekuwa mkiongea naye?
amemwambia kuna mahali nimeona sijui I miss you. Kuna mahali amesema I miss you, nitakuona lini?
Hapo sasa ni kama niliongea naye usiku lakini ni si mtu ati ni assistant, hapana.
Si assistant.
Si assistant.
Nef ako peke yake.
Ako peke yake.
Nef, fungua chat tuone. Nini?
Sasa anammiss akiwa na mimi aje?
Lakini ule jamaa ndiye amesema na miss. Huyu amereply aje?
Ah, sawa.
Twende kwa reply yake.
Angalia reply. Okay, nimekumiss pia. Sasa tuonane lini? Ni nani? Ni pastor ama?
Acha niwasomee. So huyu kuna ninja hapa. Na watu wanaitwa Josh. Hatari. Amemwambia nimekumiss. Alafu Lucy amemreply anasema nimekumiss pia, nitakuona lini? Bro, Lucy. Tufanyeje?
Huyo sina uhusiano na yeye.
Mlikuwa mnaonana mfanye nini?
Tulikuwa ni muda mrefu tulikuwa tujaonana.
To fast forward pale penye mlimit, si ndio?
Ni nani kwanza? Wacha kusema story ya kuonana. Ni nani huyo Josh? Ni nani?
Huyo ni beshte tulisomaga kitambo naye.
Best mnamisiana.
Poa poa.
Best wa kitambo, mi mbona marafiki wako mi nawajua karibu wote umeintroduce kwangu.
Ni wa kitambo. Huyu ni wa kitambo, as in tulisoma naye.
Na niulizaje? Usiku huwa unazima simu, ilikuwaje ukaongea naye usiku?
Hapo sasa.
Ilikuwa tarehe ngapi? Acha tuone tarehe. Ilikuwa tarehe 27 October. Kwani hiyo siku usiku ulikuwa wapi mzee baba?
Tulikuwa naye akasema anaenda kwa jirani sijui kuomba nini. Sikujua kama anaenda kuongea na Josh. Ulikuwa unaenda kuongea na Josh kwa jirani?
Hapana.
Ama huko ndio?
Josh hayuko karibu.
Okay.
Ako wapi?
Yes.
Tumpigie.
Sahii siwezi shika simu.
Hawezi shika simu.
Oh, kwa hivyo mnaongea naye mpaka hadi unajua hizi shika simu, si ndio?
Mpaka unajua
Hapana, hatuongei na yeye.
Eh. Alafu uongeangi naye na hiyo ni nini mnafanya? Ama hiyo sikuongea?
Hiyo ilikuwa tu mistake nilifanya.
Kuongea na mtu ni mistake.
Yeah.
Kumiss mtu pia ni mistake.
Hapana, kuna kumiss, kuna kule ile kumiss ile mtu mjaionana but tulikuwa naye kitambo. Sawa.
Oh, unajaribu
Bro. Wa, ino ulituma.
hebu angalia text message.
Anamwambia so hapa hivi ni tarehe 29 October jana. Anamwambia ati I'm so happy at least wewe unapiga hii kitu si kama bwanangu one time. Ni ulimtumia?
Ndiyo nilimtumia.
Kitu gani alikuwa anapiga?
Alikuwa anagurumisha sana.
Kwa hivyo mimi wasikutoshelezi, si ndio?
Aligurumisha nini?
Hapana, sasa nimeamua kuwa na wewe.
Ni nini?
That's why nilimwacha ama
Okay. Okay, na mbona unasema anapiga sana kuliko vile mimi napiga?
ni kitambo.
Tarehe 29 ilikuwa jana.
Tarehe 29 October jana.
Hiyo ili happen kitambo.
Meaning umekuwa naye juzi ama unajaribu kusema nini wewe?
Hapana, ni kitambo. Please elewa tu ilikuwa kitambo.
Sasa hapo kuna nini ya kuelewa? Nieleweshe basi, mimi sielewi.
Ati tulikuwa naye kitambo.
Nieleweshe. Aha.
But sasa tukaachana.
Kitambo gani? We uliniambia maex wako wote. Mbona sijaisikia jina Josh?
But huyo sikukwambia.
Kwa nini? Juu bado mko pamoja ama?
Hapana, tuliachana.
Wewe unajaribu kumaanisha nini? Mbona mimi sikuelewi? Mliachana naye unamwambia anagonga hii vitu kuniliko. Kwani ukiwa naye kitambo ulikuwa na bwana?
Alikuwa anajua bwana yako kwani?
Alikuwa anajua bwana wako?
Lakini ni tarehe 29, acha nionyeshe watu.
Eh?
Ilikuwa, hebu fungua simu yako.
Yaani hiki ni nini?
Fungua simu yako tuone.
Hiki ni nini? Mbona kuna makamera mingi? Ikitoka hapo kamera itakurekodi. Hata mimi naweza nirekodi. Watakurekodi toka hapo. Kwani hata pia mimi nirekodi. Nakuchapa.
Anasema Ndio hapo alikuwa anamwambia ati at least wewe unagurumisha hii kitu si kama mzee wangu. Hiyo ilikuwa tarehe 29 October. Then chat yao iliishia hapo bro, I think. So sijui tutafute chat ingine ama tutafute chat ingine.
Cheki. Mimi unajua penye imefikia. Wewe sijui ndakufanyia nini wewe. Yaani niko na wewe, uko na Joyce, si ndio?
Hapana.
Eh.
Si hivyo.
As in, mimi sijui job in short ama yangu ndogo.
Ah.
Ule jamaa anagurumisha.
Josh ako fiti.
Si hivyo.
So unataka kwenda kwa Josh ama?
Ah.
Ah, ni poa, wewe unaweza pigia saa Josh ni muendelee tukimwaga. Juu tukiangalia chat ingine mimi ndaumiza huyu, unacheki?
Ngoja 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 bro, ngoja.
Si siri. Na unacheki, yani ako tu ana smile kwanza.
Hapana. Sasa najua mi niko na wewe.
Mimi sijui, niambie.
Ningekuwa siko na wewe.
Atulie juu uko na yeye, si ndio?
Yeah, ningekuwa siko hapa ama
Oh, uko na mimi saizi, si ndio? Lakini wakati siko uko na Josh ama unajaribu kumaanisha nini?
hapana, si hivyo.
Eh.
Josh nishamsahau, sawa. Na mi
Ushamsahau na mmechat naye hadi jana.
Umemsahau jana na leo.
Ama umemsahau leo asubuhi vile uliamuka?
singelenga text zake.
Huwezi lenga text zake.
Lakini mbona mkakutana basi?
Ilibidi tu ni reply text, sawa.
Hiyo ni yako.
Alright, so umesema tusipitie ingine. Though hata naona hakuwa na chats mingi offline. Alikuwa na chat ya Josh na Kenya Power. Tufungue Kenya Power tuone ni nani.
Wacha tuone Kenya Power.
Wacha tufungue Kenya Power.
Wacha tuone Kenya Power.
Huyo asidanganye nisamee huyo wewe. Wewe.
Huyu Kenya Power amemtext.
Kuulizaje?
Kenya Power ni nani?
Kenya Power si Kenya Power tena?
Kenya Power ni nani?
Ani mpaka hadi una chat na Kenya Power ama huyu msee anafanya na Power?
Yeah, anafanya na power.
Kwa hivyo ni msee wa power kabisa, si ndio?
Si power yenye unafikiria.
Ni power gani? Hebu nieleweshe.
Power, stima.
Power stima. Power stima, okay. Ni aje? Hebu wewe soma bro.
Hey, so Kenya Power amemtext akamwambia kesho si mzee akitoka tunapatana 10 am. Kenya Power ndiye ametext hivyo. Then wamemreply.
Ngoja kwanza. Kuna stima imeharibika huko yenye inafaa iundwe 10 am wakati siko?
Hapana.
Ama uko na stima ingine kwa hii mwili?
Asi umeona yeye mwenyewe ametuma text. Sija reply, sawa.
Tulia, uko na stima ingine kwa hii mwili?
Ah, sina stima.
Endelea.
Bro, Kenya Power ametext bibi yako, then bibi yako amemreply, sawa, hope utakuwa kwako, nitakam hivyo. Ndo hii jione, ni wewe uli reply ama ulikuwa umesaidia mtu simu?
Cheki bro. Kwanza hata hapa umenirahisishia kazi. Hii phone mimi ndo nilikuwa nimebuy. So ni kama tu ndabaki na phone.
Ah. Alafu kama mimi atatumia nini?
Tutajua tu.
Lakini kabla ngoja kwanza tujapitia yako. Acha tuende kwa yako basi.
Ah, sasa kama yako na msee wa Kenya Power tunaongelea tena nini bro?
Tupitie yake.
Ndio tupitie yake.
Bro, acha tufungulie.
Okay. Ani Kenya Power serious.
Sawa, sawa, ushaweka fingerprint iko sawa. Tuanzie wapi Mamilo?
WhatsApp.
Tuanzie WhatsApp. Acha tuanzie kwa gallery kwanza. Hebu tuonyeshe gallery. Simu ina mafolda mingi bana. Tuonyeshe gallery ni gani?
Si mimi ndo niliunda phone bro.
Photos. Sawa, Mamilo kuja hivi. Tuko tunapitia simu ya Nef. Ulisema unaitwa Nef, si ndio?
Yeah.
Nef. Huyu unamjua? Ampiga picha Nef, mtoto na mtu fulani hapo.
Huyu namjua.
Unamjua? Ni mtoto ni nani?
Nephew wake.
Oh. Sawa sawa. Kama ni nephew wake, acha tupite tuone. Hapa hivi mlikuwa mnakata makeki. Kwa gallery hakuna kitu. Sawa, twende WhatsApp vile ulikuwa umesema. Bro, WhatsApp yako sijui iko na fingerprint ama nini. Hey, una secure kabisa.
As in watoto hucheza nayo wakati fulani.
Oh, ndio maana kama mimi alisema hii simu ama hii shika mara moja na ilikuwa imelokiwa.
Haina shida. Yeye ndiye hajaitaka kushika, hajaitisha.
Na simu yako karibu inazima. Sawa, mami, shika. Mwenyewe tupitia pitia, sijui kama kuna zile chat specific unatamanigi kupitia.
Ndio.
Kama ya nani unamshukugu naye?
Acha tuone huyu wa kina Skola.
Skola.
Skola na mwana Skola.
Skola unamjua?
Simjui.
Lakini umaiona akimpigia ama akimtext? Right. So tulikuwa kwa Skola. Umesema Skola, hebu rudi juu. Rudi juu tuone penye walianzania. Kuna missing chats imeanzia katikati. Hey dude, uko wapi? Hii ni ya leo, si ndio?
Nini ya leo?
Leo ni tarehe ngapi? Leo ndo tarehe 30. Chat ni ya leo. Skola ndiye ameanzisha chat bro.
Ah, si big deal.
Anasema hey dude, uko wapi manze, leo ni freshers night. Skola unamjua?
Simjui.
Right. Amemwambia leo ni freshers night. So Nef amemreply amemwambia sawa, hope after leo after party ni wewe. Hey bro, Skola ndo after party.
As in nikimsema after party nilikuwa namaanisha as in freshers night ikiisha, eh?
Yeye ndo sherehe.
Si ati yeye ndio sherehe, as in yeye ndiye inafaa aende amalizie. Tulikuwa na project ya shule, so yeye ndiye anafaa amalizie. Si big deal bro.
Haya, acha Mamilo receive simu kwanza.
Hello.
Kwani ako na simu ngapi?
Ndio nashindwa. Hii na imeanza kunishangaza kabisa. Ananishangaza.
Ama hiyo ndio iko na WhatsApp.
I think hii ndio iko na kila kitu sasa, hata gallery.
Umeona penye imetolewa? Sawa, alikuwa anasema ati yeye ni after party, so Skola amesema lazima.
Maisha ni ngumu.
So after party ushapata.
Si nimekwambia ni project ya shule, iko si big deal.
Oh, si big deal, si big deal. Alafu Nef amesema wazi. Hata Lucy amesema and so it's me and you.
Hapa sasa nilikuwa namaanisha nini?
Okay, kusema auendi nilikuwa najaribu kumaanisha ni usipoenda hiyo project nilikuwa kuna project ni kama nilisahau kukushow. But ilikuwa unisaidie sasa vile uendi tutafanya tu wawili.
Lakini umesema mnanichanganya. Huyu amesema hajui Skola.
Eh?
Mi simjui Skola.
Huyu amesema hajui Skola.
Okay, sikuwa nimemuintroduce kwa hiyo project.
Huko umeintroduce nani?
Lakini nitamwambia wote.
Skola ama huyu?
Project gani?
Okay, ni ya shule.
Hiyo ya after party. So it's me and you. Alafu Skola amesema taniwa. Taniwa.
As in, mi hata sikuelewa hiyo. Si unaona niliacha hiyo story. Sikuelewa nitaniua inamaanisha nini.
Sawa, hebu tusomee reply ya Nef anasemaje?
Ati wazi, wacha niombe Jeff Keja. Hiyo ni yani? Hiyo ilikuwa inamaanisha
Ya project.
Hiyo ni keja ya project.
project gani hiyo uombe Keja?
As in, kuna mastaff ilikuwa tuunde unde, unacheki. Babe, mi siwezi kuplay.
Wawili.
Aki siwezi kuplay. Hiyo ni kuna mastaff ilikuwa tuunde unde hapo. So ndio nikasema wacha niombe. Unajua hii ghetto ya Jeff iko at least widen kiasi, unacheki. Sasa kwetu unacheki maseat vile zimejaa. At least hiyo ghetto ingeweza hiyo project ya shule. Si ati ni big deal. Hakuna kitu mbaya.
Haya, tuendelee. Kuna Njeri. Njeri Subaru. Unaenda nani?
Acha kwanza, acha kwanza. Mzee baba, uko na Njeri Subaru.
Oh, Njeri Subaru nakumbuka iko siku gari yake ilikuwa imegwama.
I hope si kama ule anti wa Haria.
Azizizi. Mimi sinanga hizo. Je, gari yake ilikuwa imegwama.
Gari yake ilikuwa imegwama.
Sasa ika happen mimi nikipita kwa njia, mimi najua kudrive. Alikuwa ameshindwa kutoka kwa matope. Mimi nilimsaidia tu na nikamsave tu hivyo tu.
Wow. Ukamsave?
So I think hiyo text alikuwa anarudisha tu thanks. Ilikuwa a big deal.
Utatusomea ama niwasome?
Aki mi siwezi ku
Wasomee.
Niwasome. Bro, you are grounded.
check mi maze mi ni mclean.
Nisome nisisome? Njeri Subaru anasema hakika baby na feel vibaya. Hope ile siku ulimwaga nje. Juu nikishika mimba mzee ataniua juu sijalala naye miezi 3.
Yaani ilikuwa kupeana mimba, sio?
Njeri wa Subaru, ati gari ilifanyaje bro?
Ngoja kwanza hiyo text vile imekaa. As in, unacheki ni aje after ametuma hii text, alinicall akaniambia okay ametuma wrong text.
Aha.
Sasa hiyo text haina ngori.
Alright, lakini umemreply umesema mimi nilipull out akiwe.
As in hiyo kupull out.
Meaning mlikuwa pamoja.
Hiyo kupull out ni kutoa gari kwa mtaro vile nilimsaidia.
Hakuna kutoa gari gani?
Si big deal.
Gari gani mlikuwa mnatoa?
Mi best siwezi kucheza. Niaminie tu.
Hey.
Acha tuendelee.
Njeri wa Subaru. Eh?
Tuendelee tuone, tutashika tu yeye.
Ah.
Inaonekana anajifanya mjanja.
Eh.
Mi babe cheki. Mi ni mclean.
Hakuna usinibeba hapa. Hakuna hiyo.
Bro, kwani umalizi?
Hey. Eh?
Umalizi?
Tuko kwa Njeri wa Subaru. Eh? Kwa nini? Unataka kuconfess?
Azizi, nimeuliza tu ndio nimeona umekaa sana.
Eh? Nimekaa sana. Unataka nisome haraka haraka. Sawa, Njeri wa Subaru amesema, okay, wacha nipumzike kabebi. Ama utakuja uni massage maybe nitatulia.
Hiyo naye ni nani? Ni nini hiyo inakuwa nasema hapo?
Okay, kabebi hapo alikuwa anajaribu kusema wacha apumzishe kabebi.
Wacha kujitetea.
Mtoi wake, by the way alisema kona mtoi.
Wacha kujitetea. Sawa. Hata pengine mtu hii ni wako.
Sikujitetea.
Ni ukweli.
Z, check, alikuwa apumzishe mtoi, eh?
We fanya hivi.
Akimmassage. By the way alikuwa amesema mtoi ni mgonjwa, nilisikia akiongea kwa simu.
We sikiza, sikiza na unisikize.
Si ati cheki
Yangu na mimi na wewe imeisha.
cheki cheki.
Sawa, hakuna. Mimi hata usiniite.
Tulia kwanza. Hii vitu mimi sikuwa na issue na yeye.
Issue gani hapa?
Sikuwa na issue na yeye.
Issue gani hapa?
Cheki, sasa niulizaje? Wewe umeona tu huyu mtu tu nimsaidia tu kutoa gari kwa mtaro.
Gari gani hiyo? Gari ya mwili?
Si umecheki hata nimesave Subaru.
Gari ya mwili.
Nilimsaidia. Sasa tofauti ya huyu na mtu ya Kenya Power ni gani?
Si ni sugar mami? Hakuna. Acha heri wangu wa Kenya Power. Huyu wako hapana.
Oh, kwa hivyo umekubali, kwa hivyo unakubali uko na mtu wa Kenya Power, si ndio?
Si ati nimekubali. Huyu ni mama mkubwa.
Wewe umemuona ni mama.
Ni Njeri wa Subaru, meaning ana drive.
Mtu kudrive ni vile alisoma mapema.
Hakuna kusoma mapema hapo.
So unasema Lucy hajasoma?
As in sisi wote tunasoma, si ati tunasema hajasoma.
Eh, eh.
As in yeye alisoma mapema akanunua gari yake, si ati ni big deal.
Eh. Okay. Sawa, Nef amemreply maybe majioni juu niko na class saa hii. Njeri akamreply, hey, Kiswahili inataka Kikuyu inataka kunifanyia ile kitu. Okay, utanishow. I love you. Mwa.
Alafu Njeri wa Subaru.
Nani alisema hivyo?
Usishike. Usishike bro. Ndio hii.
Nje
Njeri wa Subaru ndiye amekutext hivyo.
I love you.
Alafu ukamreply, wewe ndio ulimtext ukamwambia I love you.
Yeah.
Ukamwambia atakushow.
Kampende tu. Mimi na wewe imeisha.
Cheki. Unajua autocorrect kwa simu ndio inaletanga hii issue.
Hakuna.
Mimi nimezoea kukutumia text I love you.
Wewe mwenyewe ndo hakuna. Kwenda.
So I think hiyo time by the way alinipigia nikiwa class, nilikuwa na type speed.
Usinidanganye.
So I think hiyo autocorrect ndio ilileta hiyo nini I love you.
Hakuna I love you. Mtu hawezi mistake kusema I love you.
I love you cheki, unajua Cheki babe, wacha nikuexplainie.
Hakuna siku. Au usinidanganye hapa. Hata usiniite, hata hakuna, imeisha.
Ukiandika I kwa simu inaji autocorrect inamalizia love you.
Mimi hata sikutaki, sitaki.
Cheki, come kwa cheki be, usikue hivyo.
Imeisha, imeisha. Imeisha.
Sikia, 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 usikue hivyo, cheki.
Nini? Ni nini?
Fanya hivi. So acha tuikue draw basi. Wewe uko as in, si hata hivyo.
Draw ya nini?
Nilikuwa najaribu kusema nini? Cheki babe. Mimi ndakusamea msee wa Kenya Power. Alafu si tuache hii story.
Na ikirudia?
Ngoja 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 kidogo. Acha tusearch hapa I love you ya mwisho tuone.
Na bro, si unachoma tu vitu zingine unakanyakia.
Jerry wa Subaru, acha tuone, acha tuone. Acha tuone italeta kina nani. Haya. Kuna mtu anaitwa Leila, nimeona ametumiwa I love you. Alafu kuna Lucy. Lucy ni wewe, si ndio?
Ndio.
Acha tuone ya Leila ni nani. Tumekamata njusi. Unajua Leila?
Leila simjui.
Leila ni nani bro?
Cheki ule kazini yangu mwenye nilikwambia alikuanga Dubs. Huyo ndio kuzo.
Mi huku niambia Leila
Basi nilisahau.
Ah.
But nimekuambia sasa ni kazini yangu anakuanga Dubai. Ai, bro, chore tu haina big.
Ngoja, acha basi kama mia tusomee Leila mwenyewe. Shika tusomee chat ya Leila.
Cheki, si tumesema tunasameana be. Cheki.
ati hey Leila. Leila akasema, "Guy babe, since when unaniita na jina?" Huyu ni Nef. Sorry, aki uko wapi? Nimekumiss. He, tena umemiss.
Huwezi miss family member.
Haya, sijakataa. Come give me some head. Hiyo ni?
Ati nini?
Ati come you give me some head, bro.
As in, unacheki ni aje?
Hey.
Umpe kichwa gani?
Okay, unajua ni aje? Mi kuna kitu sijai confess kwako.
Eh.
Head kuna
Ah, hata sitakusikia hiyo.
ngoja nikuexplainie.
Leila akasema niko hao, welcome.
Hey.
Nikukamue hadi Bonmara. Hapo inamaanisha ni?
Alisema nikamue?
Ah ah.
Hey, boy child.
Akukamue. Hiyo kumaanisha mnakuwaga naye.
Hakuna. Sasa kwa jana kazini yangu.
Ukasemaje? Nipe 30 minutes. Meaning ulienda huko mkakamuana.
Ah ah, ni kama unajua yeye anakuanga joka.
Nyamaza. Nyamaza, sikiza. Niko alafu I need 1K unikamie nayo. Ukasema aje got you. Si ulimpea do?
Cheki.
Ulimpea.
Wait, kumpea huwezi pea kazini yako pesa kikwamba, si unampea?
Eh, ulikamua hadi unaweza kamua bone marrow kazini yako.
Cheki, hapana.
Mimi chape tunaendelea.
Tukiwa wadogo, susikie, tukiwa wadogo ilikuanga kama kitu kama mafuta, tunaitanga kukamua juu mafuta inatumikanga kukamua.
Hakuna, hakuna. Hauwezi nidanganya hapo sasa.
Sasa tulikuwa tunasemanga kukamua.
Hauwezi nidanganya.
Sasa kitu mimi najua mafuta yenye yao hutumia.
Ah.
Juu tangu kitambo yeye hutumia Nivea for Men.
Hapo mi nimekataa sasa.
Sasa ni mafuta nilimbaia nikampelekea.
Nimekataa. Ah.
Si big deal.
Wewe na umekuwa too much. Ah ah.
Hapana, cheki, Leila ni mkuzi.
Ndo maana unanikataza kushika simu zako.
Cheki.
Hakuna hizo.
Sikia be.
Ah ah, mi hata usinibebe.
Kama nikushow.
Ah ah, nimekataa.
Tulia. Situlie nikwambie.
Ah, sitaki hizo maneno.
Sasa cheki. Fanya hivi, cheki.
Nifanye nini?
Susikie. Tumalize hii issue. Mimi nimesema nakusamea msee wa Kenya Power. Wewe chore hii story yote. Hata mi story ya Josh pia nimechorea, nimesahau. Alafu tena sasa tuko clean tu wote tumalize hii story. Unaonaje? Yenyewe tumetoka for 2 years.
Hata iwe 3 years.
Alafu usisahau tena uliniambia uko na ball.
Nisahau nini? Hata naweza lea.
Usisahau uliniambia uko na ball. Si unajua mtoi anafaa kuwa na baba.
Si lazima.
Cheki.
Ni memba ya Nefa ama ya Josh?
Ni yake huyu ngulusumu.
Unajua sasa ukiniita ngulusumu hata mtoi feel poa.
Anafiki kwani anasikia?
Si poa yenyewe. Lakini tusameane tu.
Ya, shika simu yako bro.
Cheki. Lakini brother wewe naye ungeingia kwa ema text.
Ulikubali mwenyewe.
Lakini tusameane.
Haya ni sawa.
Ah.
Eh boy.
Ngoja ngoja.
Oh, umechoma jo.
Ngoja, ngoja. Lucy, umemsamea? Hebu angalia huku hivi.
Nimemsamea.
Hivyo ndo uliingia box yake haraka.
Ah, ni ile niliingia kwa ugumu lakini nimempenda. Sawa.
Bro. Sasa tuseme aje? Tuseme aje?
Okay, mi pia nampenda.
Nyote ni wanafunzi na bado mnachezeana.
Si kuchezeana, si vile unaona bro.
Eh.
Si hivyo. Si vile unafikiria. Lakini si tumesameana tu. As in cheki be na kupromise kwanza nataka ni add kwanza fingerprint yako sawa kwa phone. Ndio ujue kweli niko real kwako sawa.
Siko sawa.
Ni sawa.
Poa. Bro, tumemalizana jo.
Mko sawa?
Ko sawa.
Usichukue tena.
Msiende kuchinjana lakini.
Hatuwezi.
Isikuwe mnajifanya mko wa true hapa hivi then mmesameana alafu mwende mchinjane.
Hatuwezi.
Uko sure? Uko sure bro?
Masi acha kivile dem ni mrembo, mbona nimchinje bro?
Simama huku hivi watu wakuone bana. Watu wamuone amemsamea tayari.
Amenisamea, mimi nampenda, napenda be wangu la. Tunapendana.
Alright. Sawa, mkiamua kusameana mimi ni nani nitenganishe. Sawa sawa. So mimi nitawa release kama mmeamua kusameana and then nifunge show.
Okay, poa. Lakini
Mzigo wenu iko wapi? Mlikuwa na mzigo ama si kwa yenu?
ni
Ndio hiyo hapo. Alright.
poa.
Wow, so leo tena imekuwa kama siku ya Abdi na nani? Alikuwa anaitwa Abdi pale na bebi wake. Waliweza pia kusameana tukiwa bado tuko on set. Alright, so I'm your host Danmo Classic. Alafu John Cena alisema ana hook up watu. So kama uko single, kuna mademu hapo kibao. Hebu mumcheki pale kwa hiyo namba yake imewekwa hapo kwa comment section, alafu mseme mko single, alafu itakuwa fresh, atakuwa na wa hook up. I'm your host Danmo Classic. Tupatane next time.